Ukurasa wa 47 kuna picha ya Mwenge wa Uhuru kukiwa na maandishi yaliyoandikwa na baba wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961. Ninayanukuu: sisi tumekwisha uwasha mwenge wa uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hakuna matumaini, na ulete upendo mahali penye chuki na heshima palipojaa dharau. Ikumbuke tu kwamba mwenge unaashiria nuru na mwanga, na uliwashwa kwa mara ya kwanza juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro mwaka 1961. Mwenge huu unamulika nchini na nje ya mipaka ili kuleta matumaini pale ambapo kuna kukata tamaa, upendo pale kwenye chuki na heshima pale kwenye kudharau, anasema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliuwasha mwenge wa uhuru na akamkabidhi Luteni Alexander Ngwebe Nyirenda na kikosi cha vijana wenzake wakaupeleka mwenge wa uhuru juu ya mlima Kilimanjaro. Mwalimu kwa wakati akitoa hotuba ya siku ya uhuru aliwatangazia Watanganyika, Afrika na dunia nzima kwa ujumla akisema, sisi tumekwisha uwasha mwenge wa uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, na ulete upendo mahali penye chuki na heshima mahali palipojaa dharau. Sisi ni Tanzania mpya.